وأهداهم إلى مكارم الأخلاق طرقا. خلقه القرآن وشيمته الغفران، ينصح للإنسان ويفصح في الإحسان، يعفو عن الذنب إذا كان في حقه وسببه، وإذا أضيع حق الله لم يقم أحد لغضبه. من رآه بديهة هابه، ومن خالطه معرفة أحبه. يقول الحق ولو كان مرا، ولا يضمر لمسلم غشا ولا ضرا. من نظر في وجهه علم أنه ليس بكذاب. يفتح كلامه ويختم بذكر اسم ربه تبارك وتعالى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري، واجمعنا به في كل أطواره، وعلى آله وصحبه يا نور. اللهم صل وسلم وبارك وكرم بقدر عظمة ذاتك العلية في كل وقت وحين أبدا، عدد ما علمت وملء ما علمت على سيدنا مولانا Muhammad صاحب المقام المحمود وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha na akatupa afya na uzima tukaweza kuifunga Ramadhan na kuikamilisha katika hali njema na kujumuika katika Yaumul Eid al-Fitr, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotueleza Mtume akaijalia ni Eid ya Waislamu, Eidul Adha na Eidul Fitr. Na vile vile tuko katika Jumaa kama hii ya leo ambayo ni katika siku bora katika wiki nzima, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia katika siku kama hii tuwe ni kumswalia kwa wingi. Tuliojumuika hapa tusema alhamdulillah, tuko katika afya zetu. Kuna wengine wako hospitalini wagonjwa, kuna wengine wako majumbani watamani kukaa na sisi hapa msikitini au kuiswali swala ya Ijumaa, lakini udhuru haijawapa fursa kuweza kufika sehemu kama hii. Tusemeni tu alhamdulillah, kujua kuwa si nguvu zetu au akili zetu au fahamu yetu iliyotufikisha sehemu kama hii, bali ni tawfiq min Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile kuna waliotangulia mbele ya haki katika darul akhira, wako katika barzakh. Tumomba Mwenyezi Mungu katika saati alqabul ya hii Jumaa, Mungu ajalie kabri zao rawdhatu min riyadil janna, wazee wetu na mashekhe zetu na wote ambao wametangulia mbele ya haki katika ahli la ilaha illa Allah, Mungu ajalie kabri zao rawdhatu min riyadil janna. Na sisi inshallah itakapofika siku yetu kuiaga dunia, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatimata inda al-maut. Na tuwe na yaqini kabla tujaingia katika maudhui ya khutba, tuwe na yaqini kwa kila mmoja wetu aliyoko hapa msikitini au aliyoko majumbani katika familia zetu, kuna siku ataitwa marhum au almarhuma. Hiyo ni bila shaka, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, lakini mauti yenyewe utaionja katika hali gani? Ndio katika maudhui ya khutba ambayo italingamana na pointi hii. Utakuwa katika hali gani malakul maut akikujia? Kwa hiyo ima utakuwa katika grupu ya watu watatu. Fa amma in kana minal muqarrabin farauhun wa rihan wa jannatu na'im, wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin. Hizi ni grupu mbili ambazo wamefaulu fi dunia, lakini tatizo waliadhu billah, mtu aishe mbali na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume, aangukie katika grupu ya tatu. Wa amma in kana minal mukadhibin ad-dallin fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim inna hadha lahu haqqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. Mwenyezi Mungu asema inna hadha lahu haqqul yaqin, kwa sababu yaqin ina maratib tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia al-yaqin iman kullu. Yaqin ni mtu Takwa ikishaenea katika moyo wake na mwili wake mzima, ndio maana ya yaqini. Na mtu katika yaqini yake kila kijaliwa katika mambo ya kheri hupanda daraja. Kuna ilmu yaqin, ainul yaqin na haqqul yaqin. Hii ni daraja za mu'min akishakuwa katika imani yake. Lakini ndio tukaja kusema aya ambayo tutaieleza leo na hadithi ni kwa Mwenyezi Mungu asema, man yuti'ir rasula faqad ataa Allah. Ramadhan ilipita na mashallah ikawa Waislamu au mu'minin wako katika anwa'i za taa na ibada. Hizi zote ni kumjenga mu'min asitoke katika hali ikifika yaumul Eid isipokuwa moyo wake umejaa mahaba lillahi wa lirasuli, na hiyo ndio daraja mtu ataingia katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika riwaya ya Imam At-Tabrani na katika Jami' as-Saghir ya Imam Suyuti, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu anukuu kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, adibu auladakum ala thalatha khisalin, hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baitihi wa qira'at wa tilawati al-Quran, fa inna hamalat al-Quran fi dhillin yawma la dhilla ma'a al-anbiya ma'a al-asfiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyotueleza Sayyidina Ali, alitufundisha tuwape watoto wetu mafunzo matatu. Allimu auladakum mahabbat nabiyihi, wafundisheni watoto wenu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mahabbat ahli baitihi, na kuwapenda familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala rasihim al-Imam Sayyidina Ali na Sayyidatina Fatima na Sayyidina al-Hasan al-Hussein na wakiwa ni wao watano na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao ni ahli al-Kisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali, Sayyidatina Fatima radhiyallahu anhuma na Sayyidina al-Hasan wal-Hussein, hao waitwa ahlul kisa. Mtume akahusia wapendwe na wao, na kisha akahusia wa tilawati al-Quran, na kuwafundisha watoto wenu kuisoma al-Quran, fa inna hamalat al-Quran, kwa hakika ambao ameibeba ile al-Quran, yani katika kuisoma na kuihifadhi na kuifanyia kazi, yakunu fi dhilli yawma la dhilla, atakuwa katika kivuli ya Mwenyezi Mungu siku ambapo hakuna kivuli isipokuwa ile Mwenyezi Mungu ameiweka yeye. Ma'al anbiya ma'al asfiya, atakuwa pamoja na mitume na atakuwa pamoja na wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuhusia, allimu auladakum mahabbata nabihi, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi zina maani, zina dalili na zina alama. Katika alama ya mjalia mtu inge katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sisi, ukitaka kujua wewe una alama imani katika moyo wako ambayo kujalia uwe katika mambo aliyohusisha Mtume kuwafundisha watoto wetu, kwa sababu ukitaka kumfundisha mtoto wako jambo huwezi ukamfundisha mpaka wewe mwenyewe mwanzo uwe umetabikisha jambo kama lile. Ndio utaona katika hadithi nyingine, kabla tujaelekea kuitafsiria hadithi ambayo tumeisema sasa hivi, Mtume asema muru auladakum bisalati fi sab'i, waamrisheni watoto wenu waswali wakiwa na miaka 7. Je, mzazi akamwambia mtoto akishatimia miaka 7, ukamwambia mtoto wako hebu simama uswali hapa mbele, mtoto wako atakwambia nini? Kama hukumpeleka madrasa ama hukumfundisha mwenyewe, baba hujanifundisha kuswali. Yamaanisha ile kufundishwa swala ama tarbia, kutaka kujua mtoto ajue kuswali, yafaa ianze kabla hata hajagonga miaka 7. Ndio ile muru auladakum. Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema allimu auladakum as-sala bisab'i, alisema muru, yani waamrisheni watoto wenu waswali wakiwa na miaka 7. Ikawa ni wajibu ya kila baba au kila mama au yoyote aliyokalifishwa na sheria na mas'uli katika nyumba yake ahakikishe amempa mtoto wake tarbia na maamrisho ya kuijua dini yake kutoka udogoni, ili akifika miaka 7 Ukimwamrisha mtoto wako aswali, tayari atajua swala vipi na ataswali. Mtume akasema la yu'minu ahadukum, hatuamini mmoja wenu, hata yakuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, hatuamini mbora wenu mpaka ikawa mtoto awe yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu kama yule yuampenda Mtume zaidi kuliko mtoto wake, kuliko babake au mamake mzazi na watu wote. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, hatuamini mmoja wenu mpaka iwe hawa yake, iwe matamanio yake. Maana ya hawa ni matamanio ya nafsi ya mtu, chochote nafsi yako ambayo ipenda yaelezwa maana ya hawa. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, itaambatana au itaenda sambamba na yale ambayo nimemwamrisha yeye mtu kama yule, au ilichoamrishwa katika dini. Na ukitaka kuelewa maana ya hawa ni kuwa ni matamanio ya mtu. Al-Imam Al-Isa Al-Bainuni katika kasida yake alipotaka kueleza maana ya hawa, matamanio ya nafsi, ukitaka kujua nafsi yako yainuka kidaraja ya mahaba ya dini Mwenyezi Mungu na mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ina athari katika nafsi yako wewe mwenyewe, na ikishakuathiri wewe mwenyewe itaathiri wale watu wa familia yako na watu wa jirani zako, na mwisho itaathiri mujtama.
اللهم صل وسلم.
Asema katika matla ya kasida yake, him bil habibi Muhammadan wa dhawihi innal huyama bihubbihi yuhyihi in mata jismuka falhawa yuhyihi jasadun tamakkana hubbu ahmada tallahi innal arda la tablihi aw kayfa yakuluhu at-turabu wa hubbuhu fi qalbihi wa madihuhu fi fihi.
صلى الله عليه.
Al-Imam Al-Isa Al-Bainuni atueleza ile hawa, tukielewa hadithi ya Mtume asema in mata jismuka falhawa yuhyihi, kumaanisha kuwa katika maisha yako ya dunia kabla hujaenda katika akhira, ikiwa hawa yako, matamanio yako ikawa iko mbali na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi itakuwa katika darul barzakh roho yako haina nguvu, kwa sababu katika dunia nafsi yako hukuipa nguvu. Na ghadhaa ar-ruh ni adhikr, chakula ya roho yako ni dhikr. Kama vile mtu akikaa wiki au muda mrefu bila kula, mwili wake wazidi kudhaafika, basi vile vile mtu roho yake yadhaifika ikiwa haina dhikri, haina utajo wa Mungu. Na hakuna dhikri bora kama salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Hakuna dhikri bora, kwa sababu katika swala ya Mtume jambo la kwanza wasema Allahumma salli ala Muhammad, watanguliza lafdhul jalala. Mtu anaweza akasema nikimswalia Mtume sana Mwenyezi Mungu nitamtaja muda gani? Usibabaike. Maulama waeleza kuwa tayari ukisema Allahumma salli ushamtaja Mwenyezi Mungu Allah, ile lafdhul jalala. Lafdhul jalala ni dhikru sir au dhikru ruh. Ukisema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, pale ushatanguliza lafdhul jalala na ushataja dhikri ambayo yakupa roho yako nguvu kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa hawa yako au nafsi yako yapata nguvu kulingana na swala zako za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni katika alama ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivyo ndio tuwafundisha watoto wetu. Ukimfundisha mtoto wako kumswalia Mtume kwa wingi, utakuwa umetabikisha hadithi ya Mtume alisema, allimu auladakum thalatha khisal, wafundisheni watoto wenu vitu vitatu. Hubbi nabiyikum. Katika Suratu Naziat Mwenyezi Mungu akieleza mtu akijalia hawa yake iko mbali na iman, yani alama ile hadithi sema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bi, mpaka iwe matamanio ya nafsi yake au matamanio yake hiyo imeambatana na mafundisho ya Mtume. Mwenyezi Mungu asema fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Ikiwa mtu ataipa mgongo sheria ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuwa amefuata hawa zake au matamanio ya nafsi yake. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya al-ma'wa.
Na hatari yake kuwa ni Mwenyezi Mungu atueleza fa innal jahima hiya almawa, mtu kufata hawa yake ya mwenyewe bila haijafatana na sheria ya Mwenyezi Mungu ni hatari hiyo katika wale fa innal jahima hiya almawa. Kisha angalia Mwenyezi Mungu akaja akatubainishia grupu ya pili ambao watakuwa wamefata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaijalia nafsi zao ziwe zafata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Tukitaja ile kasida tukasema in mata jismuka fal hawa yuhyihi. Hadithi ya Mtume asema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Tukiwapa watoto wetu tarbia ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, yahitaji tazkiyatun nafs, yahitaji mtu kukaa na kuilea nafsi yake, na kuilea nafsi yataka ukae na wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa makhraj, akatupa solution ya kutaka kuwapa watoto wetu mafundisho. Izakawa baba ama mama akahisi yeye hayuko katika ile kudra ama hajui vipi ampeleke mtoto wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema almaru ala dini khalili, mtu yuko katika ile dini ya rafiki yake. Ikiwa baba umechagua kukaa na watu wema au mama, basi mjalie mtoto wako uende naye kila mahali. Akienda msikitini mchukue, ukienda katika darsa mchukue, ukienda kuna majlis za swala za Mtume mchukue. Mtoto wako mjalie akae na wema. Na Sayyidi ya Sheikh Abubakar bin Salim katika maneno yake asema man jalasa al-akhyar hudhiya bil ma'arif wal asrar, atakayekaa na watu wema bila shaka atazungukwa na hikma, atazungukwa na siri, na watu wema siku zote wakufikisha katika mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman jalasa al-ashrar istahaqqa al-ar wan-nar, na atakayekaa na watu waovu istahaqqa al-ar, atajisababisha iwe ni mtu wa motoni, aliadhu billah, na aibu. Na hakuna mzazi au yeyote ambayo ana masuhulia atataka watoto wake au wanafunzi wake au watu ambao waishi na wao wasababike waingie katika moto, aliadhu billah. Ndio Mtume akatupa haya mafundisho na akatueleza kuwa sala ya kumswalia Mtume ni makhraj. Sayyid Taif Muhammad bin Junaid radiyallahu anhu asema kullu turuq ila Allah masduda illa man iktafa athar ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Tukitaka kupata mahaba ya Mtume, iwe tumewapa watoto wetu tarbia kama tulivyoeleza mwanzo katika hadithi ya Saidina Ali, ni kuwajalia watoto wetu wafate nyayo zetu, watujalie watoto wetu wafate njia ambayo Mwenyezi Mungu yaturidhia nayo. Asema kullu turuq ila Allah, njia zote za kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masduda illa man iktafa athar ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, zimefungika. Kwa nini zimefungika? Wakaeleza kuwa mtu zakao wafunga ili watu wakikuona wafunga sana ikawa ni ria. Izakawa mtu mashallah yeye kila akiingia msikitini atangulia kusali safu ya kwanza, lakini nia yake si kupata thawabu ya kusali safu ya kwanza, nia yake ili watu wamsifu mashallah, yule mtu akiadhina msikitini ampata safu ya kwanza, ama yuatoa sadaka kwa wingi ili watu waseme mashallah mtu fulani ni mwenye kutoa sadaka nyingi. Lakini swala za Mtume haina ria, kwa sababu pale wamtaja kipenzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adimi salati ala nabii Muhammadin fagabuluha hatmin bighairi taraddudi a'maluna baina qabulin wa raddin illa salati ala nabii Muhammada. Moja katika wema asema ikiwa katika amali nyingi izakuwa itaingia ria, izakuwa itaingia ujub, izakuwa itaingia kibri au kujiona ni bora, basi akahusia mtu amsalie Mtume kwa wingi, akasema adimi salati ala nabii Muhammadin fagabuluha hatmin bighairi taraddud, yani kabuli ya mtu kumsalia Mtume hairudi nyuma. Kwa sababu gani? Pale umemtaja Habibullah, Mwenyezi Mungu yampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na akatuhusia sisi tumpende. Fa kumswalia Mtume ni amali ambayo hairegeshi nyuma. A'maluna, akaendelea kusema a'maluna baina qabulin wa raddin, amali zetu zinaweza tukakubaliwa na Mwenyezi Mungu anaweza akikataa, illa salati ala nabii Muhammadin, isipokuwa swala za Mtume. Tujiulize mimi na wewe, Twamswalia Mtume mara ngapi kwa siku? Twafuata sira yake vipi? Mtu akikutukana, je, waregesha matusi? Katika shamail za Mtume, Mtume kana ahsana nnasi khalqan wa khuluqa wa ahdahum ila makarimi al-akhlaqi turuga, khuluquhu al-Quran, akhlaqi yake ni Quran, wa shimatuhu al-ghufran, ni mwenye mwingi wa kusamea. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa si mwenye kutukana, na alikuwa si mwenye kusengenya. Je, ikiwa mtu ampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaitaka mahaba ile ya Mtume ifike katika watoto wake na wake zake au mke wake, ataridhia awe tofauti na Mtume? Na cha kusikitisha, saa zingine utapata watu wamekaa maskani mahali wakwambia, bwana yule ni Mtume, bwana yule ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuwezi kuwa mfano wake. Naam, hawezi kuwa mfano wake. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Mtume makamu yake ni juu sana, anayejua haki makamu ya Mtume ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza katika Qur'an, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran. Allah tuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, haikuwa katika miongoni mwenu nyinyi isipokuwa nikamweka mtume wangu ndio awe kiongozi wenu, awe ndio kudwa wenu kumfuata. Lau ingekuwa sisi hatuwezi kujifananisha katika akhlaki zetu, katika tabia zetu, katika sera zetu, kujaribu kuwa kama mtume katika sifa zake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hangetuambia yoyote ambaye yatengeza jambo, mtu akayatengeza gari ama yatengeza simu, bila shaka atakwambia simu hii ichaji na chaja yake ambayo ni volti fulani, usitumie kitu fulani, kwa sababu yajua simu kama ile, yajua udhaifu wake na yajua nguvu yake. Ikiwa wenye simu atakwambia fanya hivi na hivi, je, Allah Subhanahu wa Ta'ala akishakwambia jambo utarudi nyuma, utafikiria mara mbili? Hasha, hasha. Subhanahu wa Ta'ala atuambie jambo ambalo hatuwezi kuifanya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu hawezi kumkalifisha mtu kwa jambo haliwezi, na hakuna kitu bora kama kujifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika alama ya mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Sahal bin Abdullah At-Tustari radiyallahu anhu alisema, min alamati hubbillah hubbil Quran wa min alamati hubbillah hubbi nabii sallallahu alaihi wasallam. Utaona hizi vitu vitatu vimelingana ile hadithi ambayo tuliitaja mwanzo, min alamati hubbillah hubbil Quran, ambapo Mtume alisema allimu auladakum tilawati alquran, wafundisheni watoto wenu kuisoma Quran. Wa min alamati hubbi alquran hubbi nabii sallallahu alaihi wasallam, allimu auladakum mahabbat nabihi. Zote hizi zimelingana kwa sababu zote za kufikisha sehemu moja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza katika khutbatul wadaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama akawaeleza waumini kuwa aliwaambia, taraktum fikum athqalain, nimewachia nyinyi vitu viwili vizito, ma in tamassaktum biha lan tadhillu abada, kitab Allah wa itrati, na katika riwaya nyingine kitab Allah wa sunnati. Wa man tamassak, akasema kitab Allah itrati wa kitab Allah sunnati, wa anna al-latif al-khabir akhbarani annahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawz. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotueleza tuwafundisha watoto wetu kumpenda yeye na kuwapenda ahli beiti yake na kuwapenda kuwafundisha watoto wetu waisome Qur'an, basi akatuambia nimewachia mimi vitu viwili vizito, kitabu Allah, kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa itrat ahli beiti, na vizazi vyangu, na katika riwaya nyingine wa sunnati, na mafundisho yangu. Wa anna al-latif al-khabir akhbarani, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenieleza mimi, annahuma, hizo viwili, lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawz, hazitoachana zitaenda pamoja mpaka zitafika katika haudhi yangu, birika langu, ambayo yaumul qiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam atawanywesha waumini na wema katika umma. Ndio Mtume akatuhusia tuwafundishe watoto wetu mahaba yake, tuwafundishe watoto wetu kuwapenda ahli beiti na kuwafundisha watoto wetu waisome Al-Qur'an Al-Karim. Na tukatangulia kusema kuwajalia watoto wetu wampende Mtume ni kujalia wakae na watu wema.
Washikamane na Al-Qur'an Al-Karim. Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad rahimahullah ta'ala asema ilzam kitab Allah wattabi' sunnata waqtad hadaka Allah bil Islam. Ilzam kitab Allah, uwe ni mtu mwenye kushikamana na Qur'an, wattabi' sunnata, na uwe mwenye kuifata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqtad hadaka Allah bil aslaf, na uwe ni mwenye kufata nyayo za watu wema. Kwa nini Al-Imam Abdullah Al-Haddad anambia waqtad hadaka Allah bil aslaf? Kwa sababu inaweza mtu kupata kumjua Mtume vizuri au kuisoma sera yake ikawa ni kuielewa vizuri ikawa ni nzito kwake, basi wakatuhusia tuwafate watu wema walioko katika mujtamaa yetu, kwa sababu watu wema walioko katika mujtamaa wetu hawakuwa watu wema isipokuwa walikaa na watu wema kabla yao, na wale watu wema hawakuwa wema isipokuwa walikaa na wema kabla yao, yani sanad muttasil mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabi'in hawakuwapenda sahaba isipokuwa sahaba walimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tabi'in hawakuwapenda tabi'in isipokuwa waliwapenda walio kabla yao, na hivyo hivyo. Tuelewe kuwa hizi zote hakuna kitu ya jahabaan au hakuna kitu ya bila taabu. Kuwalea watoto kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuja kwa taabu, choka sahihi, lakini ujue kila ukiingia katika umri utafuraha, utakuwa tumanina katika nyumba yako. Hata kama mtoto wako wa kike au wa kiume akwambia baba, mimi naenda sehemu fulani, hutababaika, kwa sababu kutoka udogoni ushamjaza mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaridhisha nuru katika moyo wako. Laqad kana, Mwenyezi Mungu asema qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Mufassirin al-Imam al-Baghawi na wengineo wakaeleza kuwa hii nuru ilikusudiwa katika hii aya ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qad ja'akum min Allahi nur wa kitabun mubin, imewajia nyinyi nur na kitabun mubin, Qur'an. Kama tulivyosema mwanzo katika ile hadithi, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, subhanallah, katika hikma na ilhama rabbani akataja tu khisal tatu tuwafundisha watoto wetu. Hutochoka kumlea mtoto wako. Allimu auladakum mahabbat nabiyihim wa'allimu auladakum mahabbata ahli baiti wa'allimu auladakum tilawati alquran, wafundisheni watoto wenu kuisoma alquran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam nur, kwa sababu ukimpenda Mtume na ukimswalia Mtume na ukamfundisha mtoto wako mahaba ya Mtume, tukasema ile nur bila shaka itaingia kwa moyo. Al-Imam Al-Ghazali katika Bidayatul Hidayah asema as-sam'u wal-basar babani lil-qalb, masikio na macho ya mtu ni milango miwili au dirisha mbili zinazofika kwa moyo. Hebu wewe kaa ufikirie kila siku mwambia mtoto wako Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yupenda kula kwa mkono wake wa kulia. Mtume alikuwa akipenda akiingia chooni, akitoka yafanya yasoma dua, akilala yaleta dua, akiamka yasoma aya kadhaa. Wewe ukimwambia mtoto wako Mtume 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 sallallahu alaihi wasallam, bila shaka yule mtoto hatataka kusikia jambo lingine, kwa sababu yuona babake mzazi ataja kuhusu Mtume, yeye pia atataka kumpenda Mtume. Na Mwenyezi Mungu tunasema anamuita Mtume Nur. Alamatu dunya Abdurrahman Balfaqih ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Imam Abdullah bin Ali al-Haddad asema huwa an-nurul mubin bihi tadaina huwa da'in ila aqwa sabili atana da'ian bil haqqi yad'u ila al-islam bil qawli ath-thaqili fabadara bil ijabati kullu 'abdin muti'in lil ilahi lirrasuli wa ankara kulla dhi kufrin wa zayghin wa a'rada kulla khattalin dhaluli fafaza al-muqbiluna ila dhilli dhalili wa khaba al-mu'riduna wa kana uqbahum ila al-khizyi al-wabili. Asema huwa an-nuru al-mubin bihi tadaina, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio nur, na kwa sababu ya ile nuru yake Mtume sallallahu alaihi wasallam tukaongoka. Huwa nuru al-mubin bihi tadaina huwa da'in ila aqwa sabili atana bilhaqqi yad'u ila al-islam bilqawli ath-thaqili. Hii al-qawl ath-thaqili iliyokusudiwa hapa ni al-Qur'an al-Karim. Katika suratul Muzammil Mwenyezi Mungu atuambia, ya al-Muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattil al-Qur'ana inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Thaqili iliyotangulizwa katika ile abiyat na Mwenyezi Mungu atuhakikishia katika Qur'an, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Ukaona kwa yale yale khisali tatu aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam Yote ni saada kwa watoto wetu, kwa nafsi zetu, ili kuongoka katika maisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotueleza kuwa vitu kama hivi vitatu vamjalia mtu afike katika hali ya nur. Chukua picha, mtu yatembea katika sehemu kuna giza, hajazoea kuitembea njia ile kufika nyumbani. Kuna siku akaamua kubadilisha njia, akachukua kichochoro fulani. Hiyo siku hiyo kichochoro haina taa, ni giza, yeye akaamua kutembea pale. Kumbe hiyo siku watu wamechimba pale, wakaacha shimo kubwa wako kufinika. Ikawa mtu kama yule hana mwangaza yoyote, bila shaka ataingia ndani ile shimo. Kwa sababu gani? Hana nuru. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yetu imejaa na fitan na zama ya dhulma, ni giza. Lakini ukimweka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yako, bila shaka itakuwa ni mwangaza. Utajua hizi ni talbisi ya Iblis, yani mavazi ya Iblis kukupoteza, na utakuwa umefaulu kwa sababu wewe una nuru katika moyo wako wa kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna kitu ambacho azidisha nuru katika moyo wa mtu kama kumpenda Mtume na kumswalia kwa wingi. Sayyidina Ubay bin Ka'ab radhiallahu anhu alimwambia Mtume, ya Rasulullah, kam aj'al laka min salati, ya Rasulullah, nikujalie kiasi gani ya swala yangu? Akamwambia, ma shi'ta, unayotaka wewe. Qala ar-rubu'u, akasema ma shi'ta fa in zidta fa huwa khairun lak. Akasema ya Rasulullah an-nisfu, basi nusu. Akamwambia zidta ma shi'ta fa in zidta fa huwa khairun lak. Akamwambia athuluthain, yani thuluth mbili wakati wangu itakuwa nakuswalia wewe ya Rasulullah. Angalia jawabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akijua kuwa hakuna kitu ambacho ni saada kwa mu'min kama kumswalia yeye. Akamwambia ma shi'ta fa in zidta fa huwa khairun lak. Akamwambia Rasulullah, aj'al laka salati kullaha. Alimwambia Mtume, amwambia Rasulullah, nataka nikuswalie vipi? Akamwambia unavyotaka wewe. Akamwambia basi robo ya wakati wangu nitakuwa nakuswalia wewe. Yaani katika masaa 24 yeye amswalia Mtume masaa 6, hana kazi nyingine isipokuwa hiyo, hata kama yatembea. Akamwambia ma shita, utaka unavyotaka wewe, fa in zidta fa huwa khairun lak, unavyotaka ukizidisha ni khairi kwako wewe. Akasema fa nisfu, basi ya Rasulullah, mimi nitaijalia masaa 12 na kuswalia, yani nusu ya wakati wangu. Akamwambia unavyotaka, fa in zidta fa huwa khairun lak. Sayyidina Ubay bin Ka'b akashangaa, robo haitoshi, nusu haitoshi. Akamwambia basi ya Rasulullah, thuluthain, thuluthi mbili wakati wangu nitakuswalia wewe, yani masaa 16 yeye amswalia Mtume peke yake, hana kazi nyingine. Angalia tena Mtume akitaka kumuonyesha kuwa hakuna kitu kheri kama swala ya Mtume, akamwambia mashita, yani unavyoweza, sikulazimishi ufanye zaidi, lakini fa in zidta, ukiweza kuzidisha, fa huwa khairul lak. Akamwambia Rasulullah, basi kama ni hivyo, robo haitoshi, nusu haitoshi, thuluthi mbili haitoshi, aj'al laka salati kullaha, nitakuswalia yani mimi kila nikikumbuka wewe nakuswalia, kila nikikumbuka wewe nakuswalia. Man salla alayha wahidan sallallahu biha ashra, yani mtu ukimswalia Mtume mara moja, Mungu akuswalia mara 10. Sayyidina Ubay bin Ka'b akamwambia Rasulullah, basi nitajia swala yangu ni mara yote ya time yangu. Angalia jawabu aliyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Ubay bin Ka'b. Hakumwambia ya Sayyidina Ubay bin Ka'b, wewe ukisirisha sana kuniswalia, yatosha. Alimwambia idhan tukfa hammuk wa yughfar dhanbuk. Tukfa hammuk, shida ambayo wazipitia katika kifua yako, katika moyo wako, Mwenyezi Mungu atakutosheleza nazo. Wa yughfar dhanbuk, na itakuwa sababu ya kusamehewa dhambi zako. Na mtu akisamehewa dhambi zake fauz kwake, kwa sababu ni mtu ambaye amswalia Mtume kwa wingi na afanya istighfar. Tuba liman wujida fi sahifati istighfaran kathira. Mtume atueleza mtu amefaulu atakayepata katika sahifa yake, kitabu chake, istighfar nyingi, kwa sababu alikuwa na alaka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa akimswalia kwa wingi. Na lao si Mtume sallallahu alaihi wasallam ungejua kufanya istighfar. Lao si Mtume sallallahu alaihi wasallam hatungejua Ramadhan wala Lailatul Qadr wala Eidul Fitr. Lakini kwa baraka yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio khairati zote zikaenea mpaka zama yetu, mpaka sisi kukaa katika msikiti sahihi ni kwa sababu ya baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Al-Abbas radhiallahu anhu, ukitaka kujua maana ya nur na masahaba ilivyokuwa imerasikh katika moyo wao, imekaa imekita katika roho zao na nafsi yao, walivyokuwa rudi kutoka Ghazwa Tabuk, Sayyidina Al-Abbas akamwambia, ya Rasulullah, uridu an amtadihak, nataka nikusifu.
Angalia jawabu aliyomwambia Mtume. Mtume alimwambia Sayyidina Al-Abbas ammi yake, hakumwambia la usinsifu. Alimwambia nini? Akamwambia qul la yafdudillahu fak, sema nisifu na mdomo wako hautapata maradhi aina yoyote, kwa sababu kila mtu akisonga kwenye umri, wengine Mungu ahifadhia, wengine hupata shida ya meno, ama mtu hupata amradhi katika mdomo wake ghali, yani sana sana, lakini wengine Mungu hapa inaya. Fa ala kulli hal, akamwambia ya Rasulullah uridu an amtadihaka, akamwambia qul la yafdudillahu fak, akamwambia wa anta lamma ulidta, ulivozaliwa wewe, ashraqat al-ardu binurika al-ufuq fanahnu fi dhalika dhiya wa fi nuri wa subbi rashadi nakhtariku. Ambia Rasulullah, ulivyozaliwa wewe nuru yako ilienea kila mahali, na sisi ya Rasulullah kwa sababu ya hiyo nuru, wa nahnu fi subbi rashadi nakhtariku, twapasua yani twasonga mbele kwa sababu ya nuru yako. Nakhtariku yani twavuka zile pazia za ghafla. Sayyidina Jibril alayhi salam alipokuwa katika Isra al-Mi'raj kueleza maana hii nakhtariku, alifika sehemu akamwambia Muhammad, ya Rasulullah taqaddam, yani mimi nimefika mahali siwezi tena kusonga mbele. Likulli maqam, kila mtu ana makamu yake. Akamwambia Mtume, amwambia Sayyidina Jibril, afi hadha mautin yatruku khalilun khalila, sehemu kama hii kila mtu amwacha rafiki yake mwenzake. Akamwambia Muhammad, in qaddamtu, mimi nikisonga mbele ihtaraktu, yani nitachomeka nitaumia. Wa in qaddamta ihtarakta, utasonga mbele zile pazia ambazo Mungu ameziweka za nur kufika katika hadhara yake wewe utazipita. Huwa nurul mubin bihi tadaina huwa da'in ila aqwa sabili. Tuhuishe sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nafsi zetu, na tuwafundishe watoto wetu hubu nabii wa hubi ahli baitihi wa hubi tilawati alquran, kwa sababu hizi zote zamfikisha mtu katika saadati ad-darain fi dunya wal akhirah. Tuomba Mwenyezi Mungu atujalie min allazina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana, atupe quwwatul mutabaa wa shiddatul mutabaa wa tahabbub mutabaa bi sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yuraqina maraqi siddiqiyatul kubra fi khairin wa lutfin afiya, yuraqina maraqi ilmi al-yaqin wa aini al-yaqin wa haqqi al-yaqin fi khairin wa lutfin afiya, na ape faraj ndugu zetu walioko Palestine. Walhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.